Klabu ya soka ya Yanga imeanza safari yake kurejea nchini Tanzania baada ya kumaliza mchezo wake wa tatu wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Real Bamako ambao ulimalizika kwa sare ya 1-1. Baada ya mchezo huo kuisha, mashabiki na wachambuzi wengi wameonekana kutoridhishwa na kiwango cha timu hiyo, hasa kitendo cha kuwaruhusu Real Bamako kusawazisha bao dakika za mwishoni mwa mchezo. Mmoja ya wachambuzi Abdul Sports kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, kuna uzembe ulifanyika. Mimi sipendi kutoa pongezi kwenye baadhi ya mambo ambayo huwa ni ya kizembe. Mechi ya jana wachezaji wa Yanga wamekosea concentration dakika za mwishoni wakiamini wameshinda. Sasa kusema oh, tulikuja na target ya kupata sare hapa tutashinda nyumbani, nani kakuambia nyumbani mtashinda? Inawezekana Bamako wakaja kubadilika kwa Mkapa au Monastir wakaja hapa Taifa wakaondoka na pointi. Haya ni mashindano makubwa. Unapopata nafasi ya kushinda unapaswa kutuliza akili. Makocha walipaswa kuwakumbusha wachezaji wao dakika za mwisho wawe na utulivu makini. Jana upande ule wa Juma Shabani ulivuja, alizidiwa na yule bwana mdogo, hivyo Yanga wamepoteza nafasi wenyewe kujipa mlima wa kupanda. Matokeo yake ni kuanza kuombea mazembe wafungwe na Monastir. Jana kuna makosa yamefanyika. Waandishi wa habari waambieni ukweli wa Yanga, wala msiwarembe. Walistahili kupata pointi 3 jana. Uzembe umewagharimu. Wachezaji hawaruki. Wachezaji hawaruki. Kwa nini? Kwa nini set pieces kila siku limekuwa tatizo kwa Yanga? Kocha na wachezaji wanapaswa kuambiwa kuwa jana wameangusha mashabiki wao. Unakubaliana na mtazamo wa Abdul Sport? Baada ya malalamiko mengi, rais wa Yanga Engineer Hersi ametoka na kujibu kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, timu ni muunganiko wa wachezaji, walimu na viongozi na mashabiki. Timu bora ni ile yenye mafanikio yanayotokana na muunganiko imara wa wadau wake. Yanga tuko imara na tunajivunia ubora wetu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu ya East Africa TV.